Bwana, moja kwa moja kutokea maeneo ya viwanja vya Leaders hapa. Mambo mengi sana yanafanyika hapa. Kuna watu wakubwa wengi sana ambao wana majina yao ambayo yamefanya vizuri sana ambao wako hapa, lakini pia wengine ambao kwa sasa wapo ndani ya moto. Inspekta Harun Babu kutoka Gangwe Mob, moja kati ya mastaa ama wasanii ambao wamefika leo kukamilisha bata la Dar. Heshima yako Inspekta.
Eh bana, nashukuru mzima.
Uko poa mkuu? Mbona adimu sana baba?
Safi. Eh bana, tupo tu kama hivi tunaonana.
Nimekuwa surprised sana leo kukuta hapa.
Surprise, watu wana hamu ya kusikia, watu wanamisi vitu, kwa hiyo tumejumuika katika bata la Dar, ongea na mama, katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia kuwapa burudani wana Dar es Salaam pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna mashabiki wako wengi sana sasa hivi wanajiuliza Inspekta yuko wapi? Inspekta yuko wapi? Unawaambiaje hawa?
Project mpya zinakuja. Sitaki kuongea sana lakini taongea kwa vitendo. Kazi zinatoka kabla mwaka kupinduka huu. Wataona kazi mpya ya Inspekta Harun, wataona kazi mpya ya Gangwe Mob na watazipata kwenye platform zetu Boomplay, YouTube na sehemu zingine on social network watapata kazi mpya. Watu wamekuwa wakinifuata kwenye page zangu wengi sana. Inspekta vipi, kimya kimya, kama ambavyo wewe unaniuliza. Lakini nawaahidi kwamba kabla mwaka hujageuka, kabla ya Christmas, takuwa nimeshawapatia zawadi ya Christmas na New Year. As Inspector watapata kazi, watapata ladha zetu walizozimisi.
Wewe ni moja kati ya wakongwe katika hii game ya Bongo Flava. Mambo mengi sana yameshafanyika na mambo mengi yanaendelea kufanyika. Tukiongelea muziki wa sasa hivi, Inspekta, unauonaje muziki wa sasa hivi na tofauti ya muziki wa kitambo ambapo enzi zenu mlizokuwa mnang'aa kweli kweli?
Kuna vitu ambavyo zamani vilikuwepo, saizi havipo, na kuna vitu ambavyo sasa hivi vipo, zamani havikuwepo, vina faida yake na hasara zake. Kwa hiyo nachoweza kusema, kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa unahitaji investment kubwa, lakini pia kuna urahisi wa kufanya promotion. Sisi tulifanya kwenye hard time, hatukuwa na hizi social network, lakini tuliweza kuvuka mipaka na kwenda mbali. Kwa hiyo muziki sasa hivi umekuwa sehemu ya ajira, una fursa nyingi na watu umekuwa ukiwapatia kipato kikubwa tofauti na awali. Sisi tulikuwa tunategemea kuuza albums na shows tu, lakini sasa hizi unaweza ukawa balozi, unaweza ukawa brand ambassador wa kampuni fulani ukaingiza kipato, na pia unaweza kuweka mziki wako online ukauza vizuri ukawafikia wahusika, ukawafikia watu wako, fans wako. Kwa hiyo mziki umekwenda mbele, japokuwa tunaipoteza ile identity yetu ya Bongo Flava. Vijana wanakuwa na uharaka wa kuwahi sokoni na kutaka tu watoe kwa ajili ya trending story kuliko kutengeneza mziki from the scratch, ambao mziki unaishi, mziki wa kudumu, mziki ambao ukiusikia unaweza kusema umetoka jana. Hilo ndo linalokosekana sasa hizi, lakini kwenye income vijana wanapiga hela na maisha yanaendelea. Asante.
Tuongelee hapo hapo kidogo tu Inspekta hapo.
Inatosha bwana.
Kidogo tu tumalizie hapo kiongozi, tumalizie hapo. Kipindi chenu nyinyi mlikuwa mkiachia ngoma, kulikuwa hakuna sababu ya kutrendisha stories hapa na pale mradi ngoma isogee, na muziki ilikuwa inasogea.
Sasa hivi
Sasa hivi kumekuwa na tofauti sana mpaka iwepo story ndio ngoma isogee. Wewe una take ipi kuhusiana na hili?
unajua saizi wasanii wamekuwa wengi, kwa hiyo lazima ukitaka kutoa kitu lazima utoe kitu mbadala, yani ufanye kazi nzuri ili uweze kupenya sokoni. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa na kazi za kawaida, wanaamua kutengeneza hizo trending story wa makiki na nini, lakini mimi kama mimi siamini kwenye kiki, naamini kwenye mziki wangu. Asante.
Inspekta Harun Babu kutokea Gangwe Mob saizi anaendelea kuandaa majukumu yake ya kukamilisha kuwepo wake wa siku ya leo katika Bata la Dar. Mimi Sharpshooter wako Mswazi, nyuma ya kamera yuko Mr. Mtima. Hala.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga Zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.